Hitaji la Malkia sehemu ya 7 msimu wa pili. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Rania alikuwa anakula kiapo kwamba hatakubali, lazima afanye chochote kile kwa ajili ya kuletea penzi la Beka kutoka katika moyo wake. Rania aliongea maneno hayo baada ya Hilda kutoka na yeye kwenda kwenye kioo na kujiangalia kwa jinsi alivyokuwa amevimba macho kutokana na kilio. Kumbuka kilio na mpaka kuvimba macho vilitokana na pale Beka alipompa taarifa kuwa anaoa tarehe ya 24 ya mwezi wa 8. Kwa kuwa akiwa amempa kadi ambazo mwisho wa siku Rania mwenyewe alizichoma kadi zile na kumaanisha kwamba yeye, baba yake na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Sheha hawezi kuhudhuria harusi hiyo. Nini ilikuwa hatima ya yote? Twende pamoja ndani ya sehemu ya 7 hii, nitakujuza mengi. Mimi ni Kan Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Mtunzi wa simulizi hii ni Hussein Omolito ambaye unampata kupitia 0718 975 659. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia application bomba kabisa inayokwenda kwa jina la S-Mix App. Huko utaipata yote kwa haraka kabisa kuliko unavyoweza kuipata kupitia channel yetu ya Simulizi Mix. Ungana nami katika sehemu ya 7 ni kujuze mengi yaliyoendelea. Siku ya pili yake ilipofika, alijitahidi na kuwa sawa kifikra na kushinda mawazo juu ya Beka yaliyorudi kutonesha kidonda chake upya kabisa. Alitoka kunywa chai baada ya kugongewa mlango na Hilda palipokuwa pamepambazuka. Huyu ndiye Rania wangu, mtoto mzuri aliyejaliwa vishimo vya mashavuni, mtoto akicheka kama anakuita vile. Hakika unapendeza ukiwa hivi, sio ukilia mama. Hilda alisifia wakati wakiwa wanakunywa chai na kumfanya Rania acheke. Kwani kuna mtu ambaye akilia anakuwa mzuri? Rania aliuliza na kufanya kicheko kitawale. Ndio maana nikasema kwamba unapendeza ukiwa na furaha. Mimi napenda kuona ukiwa na furaha kila wakati yani. Hilda aliongea maneno hayo na kumfanya Rania amwangalie na kuachia tabasamu pana usoni mwake. Moyoni mwangu, kwanza kwa baba yangu, wa pili kaka yangu, wa tatu ni wewe. Nadhani hiyo ndo tatu bora kwenye maisha yangu ambayo ikinishauri chochote kile huwa nafuata bila kuwa na shaka na chochote ambacho kitanitokea huko mbele. Nakupenda sana Hilda. Muda wote umekuwa faraja yangu matatizo yakinitokea. Umekuwa mwana mitindo wangu kila siku ukinifanya nipendeze. Unanipikia chakula kitamu na kunifanya ninawiri. Katika zawadi ambazo alinipa Mwenyezi Mungu kwenye maisha yangu, wewe ni zawadi bora sana ninayomshukuru Mungu wangu kila siku. Yaani ikifikia siku ya harusi yako kama bado nipo hai, nitakupa bonge moja la zawadi. Yaani sikuahidi zawadi gani, ila ni zawadi ambayo hujawahi kupewa toka unazaliwa. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda afurahi. Jioni ya siku hiyo Sheha alimpitia Rania kama kawaida yake na kwenda kwenye mazoezi ya kulenga shabaha. Kutokana na kichwa cha Rania kuwa chepesi kwa muda wa wiki 3 tu, tayari aliweza kutumia bastola hiyo. Alikuwa ana shabaha kwa vibao vya karibu na vibao vya mbali ambavyo alikuwa anawekewa. Aliweza kuinyambua bastola na kuiunda tena kwa muda mfupi sana. Ilikuwa ni furaha kwake kwa kuwa alibakisha wiki moja tu kukabidhiwa rasmi bastola baada ya kufuata taratibu zote za kisheria alizopewa kwamba aweze akasome kwanza. Walihitimu yeye pamoja na mpenzi wake na ukabidhiwa vyeti vyao na bastola ambazo walikuwa wanataka wao kuzimiliki. Rania alirudi nyumbani kwake baada ya kufungua drawer ambayo aliteua kwa ajili ya kuweka bastola hiyo. Alitanguliza vyeti vyake kwanza na karatasi iliyokuwa imejaa sheria namna anavyoruhusiwa kutumia bastola hiyo. Alitoa bastola kwenye pochi yake ndogo na kuibusu kidogo. Wewe ndio utakayekuwa mwamuzi wa mwisho kama nikishindwa kuzuia harusi kwa njia ya amani. Rania aliongea maneno hayo na kuiweka bastola kwenye drawer hiyo na kufunga kwa ufunguo. Alizichukua funguo hizo na kuficha eneo ambalo si rahisi mtu kuzigundua hata kama ataamua kuingia chumbani kwake kwa lengo la kuzitafuta. Tukienda upande wa Halima, alitumia wiki 3 kwa alipoenda bila mawasiliano na mtu yoyote na kuamua kurudi nyumbani usiku. Aliwakuta wadogo zake sebuleni wakiangalia filamu na mjomba wao Beka. Walipomuona walimfuata na kumrukia. Walionyesha wazi kuwa walimkumbuka sana pindi ambapo alitoweka ghafla nyumbani hapo. Naye aliingia na mfuko mkubwa na kuwafanya wazidi kufurahi baada ya kupatiwa zawadi mbalimbali alizokuwa amewaletea.
Alimsalimia Magi ambaye aliingia sebuleni hapo kutokea jikoni na kumpita Beka bila kuongea naye kitu chochote kile na kwenda chumbani kwake. Hakika lilikuwa ni tukio la kushangaza kwa wadogo zake Halima, mpaka msaidizi wa kazi wa nyumba hiyo naye alishangazwa kwa kitendo hicho pia. Maana hawakuwahi kujua kuwa wawili hao walikuwa wakishiriki kimapenzi na wakati huo walikuwa wameshatofautiana. Beka alinyanyuka na kwenda chumbani kwa Halima na kugonga mlango. Nipo uchi, subiri nivae. Ilisikika sauti kali kutoka kwenye chumba hicho na kumfanya Beka atulie na kurudi sebleni. Alijichekesha ili kuwaaminisha watu waliokuwa sebleni kuwa hakuna tatizo lolote lile. Baada ya kupita dakika 10 alinyanyuka sebleni na kwenda kugonga mlango wa Halima. Una shida gani? Halima aliuliza bila kufungua mlango huo. Wewe fungua tuongee basi, hasira haziwezi kutatua matatizo ambayo yapo katikati yangu mimi na wewe. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Halima afungue mlango. Alimtazama Beka kama vile alikuwa anamfananisha fulani hivi. Sema shida yako. Halima aliongea na kumwangalia Beka kumshusha na kumpandisha juu kwa macho yake makubwa. Ni ruhusu niingie ndani basi tujadili. Beka aliongea maneno hayo na kumfanyia Halima amruhusu kuingia ndani na kufunga mlango wake na kuichukua funguo pale mlangoni. Beka hakujali, aliondoka kwenye kitanda maana chumba hicho hakikuwa na kiti zaidi ya stuli ndogo iliyokuwa kwenye kabati dogo la vipodozi. Umenimisi eh? Halima aliuliza na kuishusha kanga yake na kubaki na kufuri pekee. Tuongee kwanza, maana mengine yatafanyika kwa amani kama mimi na wewe tutakuwa tumeshafika mwafaka. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Halima aiokote kanga yake na kujifunga kwenye kifua. Alienda kukaa kwenye kiti kilichokuwa kwenye kabati cha vipodozi na kumwangalia Beka kupitia kioo cha kabati hilo. Maana hilo kabati lilikuwa likitazamana na kitanda na kumwachia Beka aone mgongo wake mpaka nguo ya ndani kwa mbali. Kwa kuwa kanga hiyo aliyokuwa amevaa ilikuwa ni nyepesi, ilikuwa inaonesha sana. Unataka kuongea na mimi kitu gani usiku? Halima aliuliza na kuanza kufumua nywele zake. Nahitaji kujua kwa muda wote wiki tatu ulikuwa wapi na kwa nini ulikuwa upokea simu zangu wala kujibu jumbe zangu fupi ambazo nilikuwa nakutumia. Beka aliuliza na kumfanyia Halima amgeukie Beka na kumtazama kama vile alikuwa anamfananisha. Hebu acha kuchekesha tulionona. Unauliza kwamba nilienda wapi kama nani? Unanyonya wewe, useme kwamba nilipokuwa mbali unakosa chakula cha virutubisho? Halima alitoa jibu hilo na kumfanya Beka ajinamie. Sina maana hiyo, ila tunaishi nyumba moja kama vile tuko Iraki. Kwani tusijadili tujue tatizo liko wapi tuweze kulitatua? Beka aliongea maneno na kumfanya Halima amtazame Beka kwa sekunde kadhaa na kusimama. Alichukua funguo aliyokuwa ameushika muda na kumtupia Beka pale kitandani alipokuwa amekaa. Naomba utoke chumbani kwangu, maana sidhani kama una chochote cha kuongea na mimi. Maana unajifanya kwamba unataka suluhu na mimi ili tuyamalize haya. Kumbe huna lolote lile. Unataka uutumie mwili wangu kwa shida zako binafsi za kimwili. Nikikupa amani na tawala, ukinikinai unajibu unavyojisikia. Nimegundua njia sahihi ya kuishi kwa amani ndani ya nafsi yangu ni kuwa mbali na wewe. Natakiwa nikuchukie ili nisiendelee kuwa mtumwa wa ngono kwako. Halima aliongea maneno hayo na kwenda kufungua mlango. Beka alinyanyuka na kutoka chumbani kwa Halima na kutakia usiku mwema. Beka aliongea maneno hayo ambayo hakujibiwa na Halima, ni badala yake alishuhudia mlango ukibamizwa kwa nguvu na kufungwa kwa ndani. Beka alienda chumbani kwake na kujilaza kitandani. Hakujua afanye nini, maana amerekebisha kwa Rania, kwa Halima kumeharibika. Natakiwa kuwa na msimamo, la sivyo nitakuwa mfano mbaya kuliko mwanaume wote ule kwenye ndoa zao. Kama hii haikosekana kwenye harusi, najua Rania atakuja na familia yake. Itakuwa kampani nzuri sana kwangu. Na kwa kuwa nitahama hapa, sitapata shida sana. Na moyo mmoja siwezi kupenda wawili. Beka aliongea maneno hayo na kujifunika shuka gubi gubi ili kuanza kusaka usingizi. Basi twende siku kadhaa mbele. Mchana wa Jumapili tulivu kabisa, watu wengi walionekana sehemu mbalimbali za starehe wakisherehekea na kufurahia siku hiyo. Maana jua halikuwa kali sana, hakuwa dalili zozote zile za mvua. Salmini aliwasiliana na Martha ili waweze kutoka kidogo. Mimi mwenyewe mtu wangu kasema kwamba anataka kunitoa out leo, hivyo haiwezekani. Labda ongea na Betha kama anaweza kukupa kampani. Martha alijibu na kumfanya Salmini akate simu na kumpigia Betha. Niambie mtoto mzuri. Salmini aliongea baada ya Betha kupokea simu. Nani mtoto mzuri? Mbona unanijaza rafiki yangu? Betha alijibu na kumfanya Salmini atabasamu. Uko wapi muda huu? Salmini aliuliza. Nipo Kinondoni nasuka hapa. Betha alijibu. Baada ya kusuka una ratiba gani nyingine? Sina ratiba yoyote, wiki sina kampani ya kutoka. Shemeji asema tutoke wote ila nimeona jao tukuongozana nao.
Maana wananitiaga wivu sana wakati mimi nipo wa ubavu. Betha alijibu na kumfanya Salmini azidi kutabasamu. Unajua nikikupitia hapo tuende sehemu, maana utulivu wa leo wa hali ya hewa unafaa kabisa kwenda kusafisha macho maeneo fulani fulani vya kujidai. Salmini aliongea maneno hayo na kumfanya Betha akubali. Nipitie basi, maana namalizia kusuka hivi karibuni tu. Betha aliongea maneno hayo baada ya kuona nguo zake alizovaa zinamruhusu kabisa kutoka. Dakika 20 baadaye Salmini aliwasili saluni aliyokuwa ameelekezwa. Alilipia gharama zote na kuondoka saluni hapo kwa dada wa pale saluni wakiachwa wakiwa wamefurahi, maana nywele zilizokuwa zimesukwa zilikuwa za shilingi 70,000, lakini yeye aliacha 100,000 kabisa. Walitoka na kwenda Bahari Beach. Hiyo ni sehemu ambayo Salmini anaipenda sana kuliko mara popote pale akiwa Dar es Salaam. Ni pazuri. Yaani huwezi amini kwamba hoteli nyingi nimefika, lakini hapa ndio mara yangu ya kwanza kufika kabisa. Betha aliongea baada ya kuangalia mazingira na kuyapenda kweli kweli. Nilikuwa na hofu kwamba huenda hujapenda tubadilishe kiwanja. Mimi mwenyewe niseme tu kweli, hotelini hapa ni kama sebuleni kwangu. Nikiona siku nimepooza au nimeboreka kazini, huwa nakuja hapa hata kwa masaa mawili. Nitaogelea na kula kisha nitarudi nyumbani nikiwa nimesuzika roho na nafsi kabisa. Salmini aliongea maneno hayo na kumfanya Betha tabasamu. Nimependa kwa kweli. Kumbe na wewe ni fundi wa kuogelea eh? Betha aliuliza. Sana, unahitaji tushindane? Salmini aliuliza na kumtazama Betha usoni. Ikiwezekana, ila sababu nguo za kubadilisha. Betha aliongea na kumtazama Salmini. Vitu vidogo hivyo, njoo huku. Salmini aliongea na kutoka na Betha nje ya hoteli hiyo. Pembeni yake kulikuwa kuna duka la nguo. Betha alichagua nguo nzuri ya kuogelea aliyoridhika nayo na kutoka dukani humo na kwenda kuogelea pamoja. Salmini alishangaa ufundi wa ajabu aliokuwa nao Betha kwenye kuogelea na pumzi alizokuwa nazo pia, maana kuna wakati alizama muda mrefu chini ya maji bila kujitokeza kichwa juu. Hakika siku hiyo aliitumia vizuri. Baada ya kuoga walitoka na kwenda kupata chakula cha jioni. Nakumbuka mara ya mwisho dada yako alisema kwamba unapenda sana pombe, ila sijakushuhudia hata ukinywa. Salmini aliuliza wakati wakiwa wanakula chakula hicho. Huo ndio ukweli usiofichika. Huwa napenda sana kunywa pombe, lakini kuwa na watu ambao wanatumia kilevi pia. Siwezi kunywa pombe wakati mtu niliyekaa naye huwa anywe pombe. Betha aliongea na kumfanya Salmini atabasamu. Ni kuangalia Betha napata picha ya malaika mbele yangu. Hakika u mzuri sana na umeumbika mashallah. Salmini alisifia na kumfanya Betha acheke. Nimeshaambiwa mara kadhaa na wanaume mbalimbali, ila nahisi kwamba wananijaza ili waweze kunipata kirahisi. Betha aliongea huku akiwa na tabasamu. Lisemwalo lipo, hakika kila aliye na macho hahitaji kuingia darasani kusoma wasichana warembo hapo vipi. Mtu akikuona tu anasema ehe, nimeona msichana mrembo mwenye mvuto wa aina yake kwenye sayari hii ambayo tuliopo si binadamu. Salmini aliongea na kusababisha kicheko kitamalaki. Walitaniana huku vyakula na vinywaji walivyoagiza vikiendelea kushuka taratibu. Naenda chooni mara moja na kuja. Salmini aliongea maneno hayo baada ya kubanwa na haja ndogo. Alinyanyuka na kwenda chooni ambapo palikuwa na umbali kidogo na pale alipokuwa amekaa. Huko nyuma aliingia Rima hotelini hapo na kwenda moja kwa moja hadi kwenye meza za hoteli za chakula za hotelini hapo na kumwona Betha akiwa amekaa kwenye kiti kilichokuwa na meza iliyozungukwa na vyakula na vinywaji. Alisogea mpaka pale alipokuwa na kumsalimia Betha huku akimuonesha tabasamu. Salama tu, karibu. Betha aliitikia salamu hiyo na Halima akaenda kukaa kwenye meza ya pili jirani kabisa na meza aliyopo Betha. Halima akiwa anaongea na mhudumu na kuagiza alichokuwa anakihitaji, alishtuka sana baada ya kumwona Salmini akija upande wake. Macho yao yaligongana. Aliona aibu kumtazama Salmini kwa muda mrefu na kuamua kuepesha macho yake na kuangalia chini. Salmini hakuongea kitu chochote, alienda kukaa kwenye nafasi yake kama hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Baada ya kumaliza kula, Salmini na Betha waliondoka wakionyesha wazi kuwa na furaha na kucheza cheza. Kuna wakati Betha alipitisha mkono wake kwenye kiuno cha Salmini na Salmini alitumia fursa hiyo vizuri kwa kupitisha mkono wake mabegani mwa Betha. Kwa muonekano ule tu uliweza kumjulisha Halima kuwa watu hao bila shaka walikuwa ni wapenzi. Alijikuta akiwakodolea macho kutoka walivyonyanyuka kutoka kwenye ile meza yao mpaka walipokuwa wanaishia kwenye mlango wa kutokea nje. Salmini alimrudisha Betha maeneo ya Sinza na kumwacha umbali mdogo na geti la nyumbani kwao. Leo naingia mpaka nyumbani kwetu, Betha aliongea na kumwangalia Salmini aliyekuwa na tabasamu safari nzima. Kwa leo hapana, ila siku nyingine nitaingia, na hiyo siku itakuwa ni maalum kuja hapa kama mgeni wenu rasmi kabisa.
Salmini aliongea na kuzidisha tabasamu alilokuwa nalo. Betha alipokea tabasamu hilo kwa kuachia tabasamu lake tatanishi, maana vijisima vidogo viliponya mashavu yake vilizidi kumtia hamu Salmini ya kuendelea kumtazama binti huyo aliyekuwa anavutia mno kweli kweli. Salmini, naomba nikwambie tu, hakika umeweza kuifanya siku yangu ya leo kuwa ni moja kati ya siku bora nilizowahi kuenjoy sana likizo yangu. Asante sana. Betha aliongea maneno hayo na kumfanya Salmini atabasamu. Mimi furaha yangu imeongezeka maradufu baada ya kupata nafasi ya kuogelea na wewe na kukaa pamoja huku kukiwa hakuna mtu wa tatu pembeni yetu. Hakika nimefurahia sana ukaribu wako na wangu mimi. Unanifanya kwamba nifarijike sana nafsini mwangu. Salmini aliongea maneno hayo na kumfanya Betha tabasamu. Hakika wifi yangu anafaidi sana kwa karibia kwa wakati wote, maana unajua sana kumdekeza mtu pindi uwapo naye sehemu za starehe. Betha aliongea maneno hayo na kumfanya Salmini acheke. Kwa nini umesema kwamba najua kudekeza? Salmini aliuliza na kugandisha macho kwenye uso wa Betha ili aweze kufuatilia lips nzuri za Betha zikinyanyuka kuumba maneno, huku meno meupe yaliyopangika vizuri na kuwa kivutio kingine kwenye uso wa Betha. Kwa sababu unafanya kila kitu ambacho mwanamke anakihitaji, tena kwa wakati, bila kujali kitu hicho kina ugumu gani kwako. Maana sikutegemea kama ungeweza kuninunulia nguo za kuogelea pindi nilipokuwa nahitaji kuogelea, na nikatoa sababu ambazo niliamini kwamba utasikitika tu kwa kushindwa kubeba nguo hizo. Sikuamini kama ungeweza kubeba ile swala na hukutaka nihuzunike hata kwa bahati mbaya kwa kukosa kitu ambacho nilikuwa nakitamani. Ulikubali kutoa pesa nyingi kununua kitu ambacho kitatumika kwa nusu saa tu. Hapo ndipo nilipoona utofauti wako na moyo mkunjufu uliojaliwa. Salmin, unajali sana. Hakika wewe ni mmoja kati ya wavulana waliopotea kwa kasi sana kwenye sayari hii. Betha aliongea hayo na kumfanya Salmini acheke kwa nguvu na kumtazama Betha usoni na kugonganisha macho yao. Kiukweli nimefurahi kuona kwamba unakumbuka kila kitu ambacho nilikifanya kwa ajili yako kwa furaha yako. Ila sio kweli kama huwa nafanya hivyo kwa kila mtu au kwa kila msichana tu. Nimefanya yote ile kwa sababu. Kabla Salmini hajamaliza kuongea sentensi yake, Betha alimwahi na kumziba mdomo wake kidole chake cha shahada. Unanipenda. Betha alimalizia sentensi hiyo na kumfanya Salmini kumwangalia Betha usoni. Muda huo aliweza kuiona aibu halisi ya kike iliyomkumba Betha pindi alipomalizia sentensi hiyo. Utulivu mkubwa ukapita kati yao huku Salmini akishangaa vile alivyosaidiwa kumalizia sentensi ngumu ambayo hata alitumia muda mrefu kutafuta ujasiri wa kuiongea. Betha hakuweza kumwangalia tena Salmini. Ujanja wake na kujiamini kwake kote viliingia kwenye mfuko mdogo wa jinsi na kuwa mtu aliyegubikwa na fedheha kubwa sana. Aliamua kufungua mlango na kushuka kwenye gari bila kuongea kitu chochote. Alianza kutembea haraka haraka bila kugeuka nyuma. Alipofika getini ndipo alipogeuka na kumnyoshea mkono Salmini kama ishara ya kumwaga na kuingia ndani baada ya mlinzi wao kufungua geti baada ya kumwona Betha kwenye kidirisha kidogo. Salmini aliondoka eneo hilo huku moyo wake ukiwa umefarijika kwa hatua aliyoifikia kwa msichana huyo. Kiukweli Betha alikuwa ni msichana mwenye mvuto sana. Alibarikiwa macho makubwa yenye uzuri wa hali ya juu, midomo yake mipana na vijisima mashavuni vilizidi kumwongezea maksi. Achana na umbile lake pana na nyonga jembamba, lakini alibeba hipsi pana zilizochongoka kama grasi ya waini ya Kimarekani. Huko nyuma alifungasha haswa. Kiukweli alistahili kupata tabu ya kusumbuliwa na wakwele kila mara alipokuwa anaenda. Tena alipata shida mpaka kwa wazee wenye umri wa babu zake kabisa. Yote ni kutokana na umbile lake ambalo liwageuza shingo wanaume bila kupenda. Ukijumlisha na uchangamfu wake uliokuwa umepitiliza, ndio vitu vilivyompa uoga Salmini kuongea chochote mbele yake. Ubize wa Martha kipindi chote cha likizo ulimpa nafasi kubwa Salmini kukutana na Betha na kujikuta mwisho wa siku amevutiwa naye na kutamani kuwa mpenzi wake. Kwa hatua aliyofikia siku hiyo, aliamini ushindi mkubwa kwake, maana kama Betha ameshajua ni kipi kilichopo moyoni mwake, ina maana anatakiwa kukazania tu kwa kumuonesha mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa mrembo huyo kwa vitendo tu. Siku hiyo usingizi uliruka kabisa kwa Salmini. Ilipofika saa 7 usiku aliamua kuingia kwenye mtandao wa WhatsApp na kumwangalia Betha kwa kuandika jina lake na kuona kama bado yupo online mpaka muda huo. Umegoma kulala mtoto mzuri? Salmini alifungua maongezi kwa kuuliza swali hilo na kusindikiza kwa kutuma emoji ya ukodo wa macho. Nadhani tupo kwenye mgomo, hivyo na wewe unatakiwa ujibu hizi tuhuma. Betha alijibu na kutuma emoji ya kucheka. Mimi nimeshindwa kulala kwa sababu yako, maana hisia zangu zinaniambia kwamba leo ni siku nzuri sana kuelezea kila kilicho moyoni mwangu.
Salmini alituma ujumbe huo ulioonyesha tiki mbili za blue kuashiria kuwa ulikuwa umesoma, lakini hakuwa dalili zote za Betha kutaka kujibu ujumbe huo. Samahani Betha kama nimekwaza kwa ujumbe uliokutumia hapo juu. Salmini aliandika ujumbe huo wa kujitetea na kuutuma. Aliamua kufuta ujumbe wa juu kuashiria majuto yake kwa kile alichokifanya, maana hakutaka kumuudhi mrembo huyo. Hapo ndipo alipoona Betha akiandika, wala hujanikwaza Salmini, ila nitafakari hapa ni cha kujibu Salmini. Betha aliandika hivyo na kumfanya Salmini andike ujumbe mwingine. Naamini kwa moyo wangu umemchagua mtu sahihi, hivyo naomba unipokee moyoni mwako kwa kila hali. Nakupenda sana Betha, na nataka uwe mwanamke wangu wa maisha. Salmini aliandika maneno na kuambatanisha na emoji ya mikono iliyokuwa imewekwa umbo la mtu kuomba na kumfanya Betha atume emoji ya kingelele kilichokuwa kimeficha macho yake. Naomba unipe muda kidogo kutafakari ya Salmini, maana muda sio mrefu nimetoka kwenye mahusiano yasiyokuwa na tija na wala faida kwenye maisha yangu, na hofia kupotezewa muda kwa mara nyingine. Nipe muda kuangalia kama unaweza kufungua moyo wangu na kuwa na wewe ama la. Betha aliandika ujumbe huo na kuaga, akusubiri majibu zaidi ya kuzima data. Salmini alifurahi sana na kuzima data na yeye na kulala huku akiamini mpaka hapo ana asilimia zaidi ya 80 za kumnasa mrembo huyo aliyeweza kusuza moyo wake vilivyo na kusahau mawazo ya Rema. Maana hata baada ya kumuona moyo wake haukushtuka tena, ni kama vile alimuona mtu wa kawaida tu na si yule aliyemwaga machozi mbele yake alipotamkiwa kuwa hatakiwi na msichana huyo. Kwa muda wa wiki 3 ulitosha kwa Betha kukubali Salmini apite moja kwa moja na kumpa himaya ya utawala moyoni mwake, maana hata yeye alikuwa anamuhusudu kutoka hapo awali. Sema ile aiba ya kike ndo ilimfanya azungushe ili mradi asionekane ni wa kushika mkono na kuondoka. Betha alimshirikisha dada yake juu ya mahusiano yake mapya na mvulana huyo ambaye dada yake ndiye aliyekuwa ni kiunganishi kikuu. Mimi sina neno mdogo wangu, kama wewe mwenyewe bila kushikiwa panga umekubali kuwa na mahusiano na Salmini, maana kwa kipindi kifupi tulichokuwa wote chuoni nimeona Salmini ni mtu safi sana, hana macho mia mia kama wanaume wengine ambao nilizoea kuwaona kule. Hivyo kuanzia sasa unataka kuniambia kwamba nimepata shem darling? Martha aliuliza na kumfanya mdogo wake aanze kucheka. Umepata shoga. Nilivutiwa na Salmini muda mrefu sana yani. Yaani naweza kusema kwamba mimi ndiye nilianza kumpenda, sema tu maumbile ya kike yanavyotunyima uhuru wa kuongea. Lakini ilibaki kidogo tu mwenzangu yanishinde ile siku ambayo tulitoka wote na kwenda Bahari Beach. Maana kama angechelewa kusema nilipanga siku nilewe, niseme mimi mwenyewe kwa wewe mkaka nimetokea kukupenda. Maana mimi nikipenda na kuwa kichaa kabisa. Naomba Mungu awe mkweli tu kwenye penzi lake kwangu, asije kunifanya mwenzie nikazama kwenye penzi lake akaja kuniacha kwenye mataa ya posta. Betha aliongea maneno hayo na kumwangalia dada yake. Moyo wa mtu mwingine ni kichaka kilichojaa siri nzito, mdogo wangu. Huwezi kujua kila kitu akiwazacho mwenzako kichwani mwake kwa kutumia mawazo yako binafsi. Cha msingi naomba mpendane kiukweli, msigiziane. Pia achana na mipombe mdogo wangu, maana kati ya vitu asivyovipenda Salmini mojawapo ni ulevi. Umepata mtu smart na itabidi we ujitahidi uendane naye. Na mimi kwa kuwa nipo naye karibu, nitahakikisha kwamba anakuwa chini ya ulinzi mkali kwa kipindi chote ambacho tutakuwa naye kwenye masomo huko chuoni. Martha aliongea na kumfanya mdogo wake afurahi sana. Kipindi cha likizo kikapita na kurudi tena chuoni. Wakati wa Salmini na Betha mapenzi yalikuwa moto moto kweli kweli. Kila mmoja alifurahi kumpata mwenzake, maana hata Betha alikuwa tayari kuacha pombe kwa kuwa tu amepata mpenzi ambaye hapendi ulevi. Hiyo ikawa ni chachu ya mapenzi yao na hadi kede kede za kuoana pindi watakapomaliza masomo yao. Siku ya Alhamisi mishale ya saa 2 usiku, Beka alimpigia simu mke wake mtarajiwa, maana walikuwa wanahesabu masaa tu kufika siku adimu waliokuwa wakisubiri kwa hamu kweli kweli. Uko nyumbani? Beka aliuliza baada ya simu yake kupokelewa. Nipo kwa mama huku, namalizia kufundwa na somo yangu. Si unajua tena mambo ya ndoa yanavyokuwa na mambo mengi? Salma aliongea maneno hayo kujitahidi kubana sauti yake isipae na watu wengine wakasikia maongezi yao. Kama kuna watu wamekuzunguka basi kata simu mke wangu. Tutaongea baadaye mida ya kulala eh. Beka aligundua hicho kitu baada ya kuhisi utofauti wa sauti ya Salima wakati wakiwa wanaongea. Alihisi huenda amekatisha zilao la ufundaji iliyokuwa tunaendelea muda huo. Alikumbuka kuwa kuna watu muhimu hajawasiliana naye kwa muda mrefu, japokuwa anajua kwamba atashiriki kwenye ndoa yake, ila alitaka kujaribu kumkumbusha na aweze kupanga pia nini wafanye muda huo. Maana mtu huyo alionyesha wazi kumnyoshea njia kwenye ndoa yake.
Na alitimiza jambo alilokuwa amemwahidi. Mtu huyo ndiye aliyekuwa amelipia ukumbi wa Quality Center ili afanye harusi yake baada ya ukumbi wa kwenye meli ya Sea First Marine kushindikana. Niambie ndugu yangu, Beka aliongea baada ya Sheha kupokea simu. Salamu bwana harusi mtarajiwa. Sheha aliongea huku akicheka na kumfanya Beka naye acheke. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Naomba Mungu kwamba kesho tuamke salama. Hivi utanipitia hapa nyumbani asubuhi au usiku twende hoteli ya karibu na hapa Chanika ili tusije tukakumbwa na adha za usafiri asubuhi? Beka aliuliza na kumfanya Sheha awaze kidogo. Sema ndugu yangu, una mambo mengi sana mpaka unasahau mambo ya msingi kabisa kama haya. Kweli Beka, jambo la kulala au kubaki tujadili muda huu? Kwanza mimi nilivyoona kimya muda wote kutoka kipindi kile ambapo tulipokuwa tumemaliza mambo ya ukumbi, hatukuongelea tena jambo hili. Mimi nikajua umepata mtu mwingine wa kusimamia, ndio maana ukawa uko kimya upande wangu. Na umeamua labda mimi nitashiriki kama mgeni mwalikwa tu. Kingine cha kunishangaza ndugu yangu, hata kadi hujanipa au jibu mambo ya ukumbini yalivyo mtu anapoenda bila kadi. Naweza kwenda na mke wangu mtarajiwa tukazuiliwa? Sheikh aliongea na kumfanya Beka shangae. Kwanza naomba unisamehe sana ndugu yangu. Kusema ukweli sijakutafuta toka siku ile na nakili kwamba sikufanya jambo jema hata kidogo. Maana nilitingwa hapo katikati na niliona bado kwamba siku zipo nyingi tu huko mbele. Kufumba na kufumbua harusi kesho. Ndio nakumbuka usiku kama tujaongea tena, japo tulishafika mwafaka kama utasimamia siku ya ndoa yangu. Ila kuhusu kadi, mbona nimempatia shemeji kipindi kile kile tu? Beka aliongea na kumfanya Sheha naye shangae. Unajua baba naye hana kadi? Ndio maana tukawa tuko kimya mpaka nikahisi kwamba huenda umekasirika kwa kuwa tumeshindwa kukupatia Mary. Na ndio ilikuwa furaha yako, ndio maana hukuona umuhimu wa sisi kuwepo kwenye harusi yako. Sheha aliongea na kuzidi kumfanya Beka apigwe na butwa. Itakuwa Rani ndio kasahau kuwapa taarifa. Mie nimempatia kadi mbili. Moja ya watu wawili ambayo ni wewe na yeye, na moja ya mtu mmoja ambayo ni ya baba yake. Sasa hapo kosa langu liko wapi ndugu yangu? Beka aliuliza. Nipo nyumbani hapa, ngoja dakika 10 hapa nakupigia. Sheha aliongea maneno hayo na kukata simu. Aliamua kumpigia simu Rania ili aweze kumuuliza kuhusu swala la kupewa kadi na Beka. Halo mpenzi. Rania alipokea simu baada ya kuona namba ya Sheha kwenye kioo cha simu yake. Uko poa ubani? Niko sawa, hofu yangu juu yako. Mimi mzima, namshukuru Mungu. Umelala? Sheha aliuliza baada ya kuhisi utulivu mkubwa eneo alilokuwepo Rania. Nipo kitandani hapa nasoma kitabu. Unaweza kuotea kitabu gani? Rania aliuliza swali. Change. Maneno ya Sheha yalimfanya Rania acheke kwa nguvu. Umepata. Haya, nipe habari. Hivi Beka alikupa kadi ya mwaliko wa harusi yake? Sheha aliuliza swali hilo na kumfanya Rania akatishe furaha yake aliyokuwa nayo. Ndiyo, alinipa. Rania alijibu na kubadilisha ile sauti ya kudeka aliyokuwa anaongea muda huo na Sheha. Mbona hujasema wangu mpaka nikaanza kumpa lawama Beka kwa kutokutualika kwenye sherehe yake? Unazo hapo hizo kadi? Sheha aliuliza. Sina. Rania alitoa jibu lililomshangaza sana Sheha. Unajua kwamba kesho ndo harusi, niambie basi zipo wapi? Sheha aliuliza tena. Nimezichoma moto. Rania alijibu hivyo na kumfanya Sheha asiamini masikio yake kwa kile alichokuwa anakisikia. Kuwa serious basi Rania, ilikuwaje sasa mpaka uzichome na hukusema ili tuchukue kadi nyingine? Sheha aliuliza. Bwana we, kwani lazima kwenda kwenye harusi yake? Mpaka hapo kwa kile nilichokueleza tu hujajua kwamba sihitaji mtu yote kwenye harusi yake? Rania alipaza sauti na kumfanya Sheha awe mpole. Lakini hujasema kosa la Beka hasa ni lipi ili na mimi niwe mbali na yeye? Maana nilimkubalia mimi kutaka kuwa msimamizi wa ndoa yake. Sasa usiku nikimwambia kuwa imeshindikana, si ataniona kwamba mimi Mswahili? Pili, nitamchanganya na kumfanya atafute mtu wa kumkurupua asubuhi ili aende kusimamia ndoa yake. Hakika tukifanya hivyo tutakuwa tujafanya kitu cha kiungwana mke wangu. Sheha aliongea maneno hayo kwa sauti ya chini lakini iliyokuwa imesikiwa vizuri sana Rania. Nimekuambia sio kila kitu lazima ujue, ila nimekata mtu yote kwenda kwenye harusi ya Beka. Siongezi neno hapo, nimeshaweka nukta. Rania aliongea maneno hayo huku sauti yake ikionyesha wazi kuchukizwa muda huo. Sasa jamani, hata sijui naanzaje kumpigia simu Beka. Unanipa mtihani mkubwa sana mke wangu. Sheha aliongea maneno hayo kwa sauti ya upole sana. Kwani lazima umpigie? Sikaa tu kimya au zima simu kabisa kwa siku ya kesho kama huwezi kupokea simu yake. Ila kama vyote huwezi, basi unaweza kwenda kusimamia ndoa yake. Ila kaa ukijua mimi na wewe mapenzi yetu yatakuwa yameishia hapo. Rania aliongea maneno hayo na kukata simu. Sheha alibaki ameachama tu mdomo, maana Rania wakati huo alikuwa ni mbogo na mtihani aliyompa ulimuia ngumu sana kuufanya. Maana hakutaka kumwangusha Beka kwenye ndoa yake, ila kutomsikiliza mpenzi wake ampendaye ilikuwa ni kujikosesha mwenyewe furaha ya maisha yake, kwa kuwa atamkosa Rania wake, kitu ambacho hataki kitokee hata kwa bahati mbaya.
Kwa kuwa alikuwa anampenda sana Rania, aliweza kuzima simu yake huku roho ikiwa inamuuma kwa kufanya kitendo kile kwa kijana Beka. Katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walifika askari watatu kumpokea askari mwenzao aliyetoka mafunzoni huko nchini Cuba. Karibu sana Inspector Natalie, na pole sana kwa safari. Askari huyo alikaribishwa na kupelekwa kwenye ofisi mpya iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili yake. Karibu sana Inspector Natalie. Tumefurahi sana umerejea nchini na taarifa zako tumezipata jinsi ulivyofuzu mafunzo yako kwa kiwango cha juu sana. Hakika kiboko wa wahalifu amerudi. Mkuu wa kituo aliongea maneno hayo na kumfanya Inspector Natalie atabasamu. Asante sana mkuu. Natalie aliongea huku akionesha wazi kufurahi kurudi tena kazini. Alijulishwa juu ya kesi ngumu ambazo zilikuwa zinahitaji mtu mwenye weledi kama wake na ukabidhiwa mafaili kadhaa ya kesi kubwa zilizokuwa zimewashinda wenzake kupata ukweli kwa muda mfupi. Alipewa muda wa mapumziko kabla ya kurudi kazini rasmi na kuanza majukumu yake baada ya kwenda kuongeza masomo ya upelelezi nchini Cuba. Kabla ya kurudi nyumbani, aliamua kupitia baa iliyokuwa jirani na mara anapoishi na kuagiza bia aipendayo. Kijana mmoja aliye kwenye meza iliyokuwa na wanaume wengi alinyuka na kumfuata Inspector Natalie na kusimama mbele yake huku akiegemea kiti ambacho kilikuwa kinatazamana na kiti cha Inspector Natalie. Uko poa mtoto mzuri? Kijana huyu alisalimia na kumfanya Inspector Natalie amtazame usoni na kuitikia kwa kutikisa kichwa. Kijana huyu alikaa kwenye kiti cha mbele na kuita mhudumu kwa hasira kwelikweli. Msikilize huyu mrembo anataka nini? Na mimi niletee konyagi kubwa hapa. Aliagiza kijana huyu kwa kimwangalia Inspector Natalie na kuanza kulamba lips zake kama ishara ya kumtamani. Mletee kinywaji chake anachohitaji. Asante sana kaka kwa ofa yako, sihitaji tena kinywaji kingine. Natalie aliongea na kuonesha tabasamu kwa kijana huyo. Jamani mrembo, agiza kitu chochote, eh? Ni furahi na roho yangu kukubali ofa yangu mrembo. Agiza hata maji basi. Kijana huyu aliendelea kubembeleza kutoa ofa kwa Inspector Natalie. Nisikilize kaka. Naomba uwe mwelewa basi. Mtu anapokuambia kwamba hataki ofa, kwani lazima kununulia mtu asiyetaka kununuliwa? Inspector Natalie aliongea maneno kwa sauti ya juu iliyosikika na watu wengi waliokuwa hapo na kumfanya kijana huyu akasirike na kunyanyuka. Alipita upande aliopo Natalie na kutaka kumshika ziwa. Kwa spidi kubwa sana Natalie aliwahi mkono huo na kuunyonga kwa nguvu, hali iliyomfanya kijana huyo kuweka kichwa kwenye meza bila mwenyewe kupenda. Ukelele wa kijana huo wa kuomba msaada kwa rafiki zake uliwanyanyua wavulana wapatao watano waliotaka kwenda kumtetea kijana mwenzao asiendelee kudhalilika kama vile tena mbele za watu. Wakati vijana wakijishauri waanzaje kwenda kumtoa kwenye mateso kijana mwenzao, Inspector Natalie alihesabu na kujua wote waliokuwa wamejipanga kumshambulia. Walipoanza kusogea, Inspector Natalie alimwachia kijana huyo na kuanza kuwapa kipondo mmoja baada ya mwingine, na baada ya kuwalegeza alitoa kitambulisho chake na kuwaonesha kuwa yeye ni askari na kuwaamuru wajifunge mashati na kupelekwa kituo cha polisi ambacho hakipo mbali na baa hiyo aliyopo. Kwenye baa hiyo ilibaki story, maana kila mtu aliyeshuhudia tukio hilo alikiri hakuwahi kumwona askari wa kike jasiri na mwenye uwezo mkubwa wa kupigana kama huyo. Wepesi wake na vile alivyokuwa na uwezo wa kuwakabili watu sita bila kuhitaji msaada wa mtu wengine. Vijana wote aliwapa kisago na hakuna aliyekimbia hata baada ya kuonesha dalili za kushindwa. Inspector Natalie alifika nyumbani kwake na kukumbatiana na mdogo wake. Dada, naona mama kurudi kimya kimya. Mdogo wake Natalie aliongea. Hamna, nilipewa taarifa za kupokelewa na kwenda ofisini kwanza. Nimekuta mafaili mengi sana yakinisubiri na kuambiwa kwamba baada ya likizo yangu fupi ya wiki mbili tu nianze kuzifanyia kazi pelelezi ya kesi hizo. Ndio maana sikuona haja ya kutaarifu kwamba nimeshafika ili hali na kuja nyumbani. Inspector Natalie aliongea hivyo na kumfanya mdogo wake afurahi. Tukiacha upande huo turudi upande wa Beka. Alisubiri muda mrefu bila kupigiwa simu na Sheha, ndipo alipoamua kupiga mwenyewe na kupewa taarifa kuwa mtu aliyekuwa anampigia alikuwa hapatikani. Usingizi haukuweza kupita siku hiyo, ilibidi abadilishe mawazo yake baada ya kujaribu kwa muda mrefu kumpigia Sheha, lakini hakufanikiwa kumpata. Alichukua simu yake na kuamua kumpigia mtu mwingine. Alitafuta jina lilokuwa limeandikwa Juma kwenye simu yake, maana huyo alikuwa ni mfanyakazi wake wa hapo dukani, alikuwa ni mmoja kati ya wageni waliokuwa wamealikwa kwenye harusi hiyo. Halo, Beka aliongea baada ya simu yake kupokelewa na mtu upande wa pili. Hello, niambie bosi. Juma aliongea baada ya kusikia sauti ya Beka.
Nina shida ndugu yangu, na ni wewe tu wa kuweza kuitatua shida hiyo na kunifanya nilale usingizi wa amani. Beka aliongea maneno na kumfanya Juma awe tayari kumsikiliza. Hata mimi nilishtuka baada ya kuiona simu yako, nikahisi kwamba kuna tatizo tu, maana muda umeenda sana. Juma alikazia. Ndugu yangu, najua kwamba nimekurupusha, ila nahitaji kesho uwe karibu na mimi kwa kila tukio. Nahitaji unisimamie kwenye ndoa yangu, maana kilichotokea ni kama picha tu, ila naomba niliweke kando ile jambo na we unisaidie kulivaa hili jukumu. Beka aliongea na kumshangaza Juma. Bosi, mbona mimi sina uzoefu wala sijawahi kusimamia ndoa yote ile? Juma aliongea na kuonesha wazi kuhisi ugumu wa yeye kuwa msimamizi wa harusi ya bosi wake. Hayo mambo mengine utayajua huko mbele ya safari. Cha msingi wewe piga pasi ile kazi yako nzuri kushinda zote, kisha tukutane saa 11 alfajiri hapa nyumbani. Na kuomba sana ndugu yangu Juma, usiniangushe katika hilo, maana utakuwa umeniathiri sana. Beka aliongea maneno na kumfanya Juma akubaliane na matakwa ya bosi wake. Usijali bosi, nitajitahidi kwa kadri itakavyokuwa kuweza kusimamia. Juma aliongea maneno hayo na kumfanya Beka furahi. Hayo ndio maneno sasa. Hapa sasa nina amani na nakutakia usiku mwema ndugu yangu. Beka aliongea maneno hayo na kukata simu baada ya Juma kumtakia usiku mwema. Licha ya Juma kumhakikishia kufika nyumbani hapo ifikapo alfajiri, ila Beka hakuwa na furaha ile ya moja kwa moja, maana hakuwa na mahusiano mazuri na Halima, hivyo alijua kabisa kwamba hatakuwepo na hata kadi amekataa kabisa. Hivyo alitegemea sana watu kutoka nje ili wainogeshe harusi yake kwa upande wake. Kukosekana kwa Shekha aliamini kwamba huenda familia nzima haitokuwepo, hivyo kuendelea kupungua kwa watu wa karibu ambao watakuwa upande wake huko ukumbini. Ilipofika saa 10 kasoro, Beka alipiga simu kwa Juma na kumsihi ajiandae ili waweze kuwahi kutokana na umbali uliopo kutoka mara wanapoishi hadi Chanika kwa mama yake na Salma. Walikutana saa 11 na safari kuelekea Chanika ikaanza muda huo. Asante sana ndugu yangu Juma kwa kujitoa namna hii, maana hapo awali ulikuwa kama mgeni mwalikwa tu kama wageni wengine, ila kwa sasa wewe ndiye msimamizi wangu tegemewa kabisa kwenye harusi yangu. Beka aliongea maneno hayo na kumshukuru Juma kwa moyo wake wote. Usijali bosi, kwanza hata mimi nimefurahi sana kuwa msimamizi wa ndoa yako. Hakika yote amepanga Mungu na alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Juma aliongea maneno na kumfanya Beka furahi. Walifika ukweni na kupokelewa, na ilipotimia saa 2 za asubuhi walienda msikitini pamoja na majirani wa kiume waliojitokeza kwa wingi sana. Shekha alifungisha ndoa na baada ya hapo akarejea nyumbani na vipengele vikaanzia hapo. Wadogo zake Salma waliwahi mlangoni na kumzuia bwana harusi asiingie ndani. Juma alitoa noti 3 za shilingi 10,000 na kuwarushia. Hakika walifurahi sana na kuwaruhusu waingie ndani. Beka aliingia ndani na kumkuta bibi harusi amekaa kitandani. Alimsogelea na kumkanyaga kidole gumba cha mguu wa kulia na kumshika kichwani na kuanza kumsomea. Hii ni imani kuwa ukifanya hivyo basi mwanamke atakuwa mtiifu kwa mwanaume na hatokuwa juu na wewe kuwa chini kwa kila hali. Kwa lugha nyepesi hatoweza kukutawala. Baada ya kumaliza kuomba dua, tukio lilofuata ni kupiga picha. Hakika walipiga picha za kutosha na watu mbalimbali ambao kwa Beka ndio ilikuwa mara ya kwanza kuwaona. Alipenda sana jinsi walivyofurahi na kugombania kupiga picha naye. Aliona wazi upendo kutoka nje ya watu asiowafahamu, huku wakina Halima wakisusia harusi yake. Baada ya tukio hilo alitoka na kuacha maharusi wakinywa chai na wageni wote wakipata kunywa chai pia. Vyakula vya kila aina vilipikwa na kuletwa na wapishi mashuhuri waliopewa pesa nyingi sana kwa ajili ya mapishi hayo ili harusi hiyo isije ikaboa. Watu wote walikula na kusifia, wengine walirudia na hakuna wa kuwakataza, maana chakula kilikuwa ni kingi kupita wageni wote waliohudhuria harusi hiyo. Ilipofika mchana, bwana harusi alitolewa nje kwa ajili ya kula soro na wanaume wengine waliooa. Baada ya kula soro na kutunza kwa ajili ya waandalizi, Beka alirudishwa ndani na kukaa na mke wake. Jioni mambo yalipamba moto, kila mwenye kadi alisogea ukumbini ili kushuhudia hitimisho la ndoa hiyo. Wapambaji walifanya kazi yao haswa, walipamba vizuri kulingana na hadhi ya ukumbi inapofanyika ndoa hiyo na kiasi cha pesa walichopewa. Gari zilikodishwa zilifika zikiwa zimepambwa kwa maua na nakshi mbalimbali. Hakika zilikuwa ni gari za kifahari zilizovutia machoni mwa kila mtu. Salma alishindwa kuvumilia, alikuwa analia tu kipindi walipokuwa njiani kuelekea ukumbini. Hakuweza kuamini kama Beka ametimiza ahadi yake ya kumuoa siku hiyo. Ukilia mama, unaharibu makeup ambayo imepakwa. Nyamaza mama.
Msimamizi wa Salma aliongea maneno hayo na kumfanya Salma anyamaze. Msafara huo ulifika mpaka ukumbini. Wapambe walishuka na kuwafungulia milango. Ndio milio ya risasi iliposikika na Salma akaanguka chini kama mzigo. Damu nyingi zilianza kumtoka. Watu walikimbia hovyo ili kuokoa maisha yao. Lakini Beka hakukimbia, alibaki amnywa Salma na kumweka kwenye mapaja yake. Machozi ya uchungu yalimshika. Alimtingisha Salma huku akilia kwa sauti. Salma hakuweza kuongea zaidi ya kufungua macho nusu nusu. Amka mke wangu. Mama, usiende, nakupenda Salma wangu. Amka mama, amka. Beka alilia kwa uchungu kweli kweli. Gari la dharura kwa ajili ya kubeba wagonjwa lilifika hapo baada ya kupigiwa simu na msamaria mwema na kumchukua Salma kwa ajili ya kujaribu kuokoa maisha yake. King'ora kililia kuashiria hali ya hatari iliyopo kwenye gari ya kubeba wagonjwa. Beka alibaki pembeni akiangalia madaktari wapo kwenye gari hiyo wakiwa wanapigania maisha ya mke wake. Hali ya Salma ilikuwa ni mbaya sana. Dereva alishauriwa kuongeza spidi ili wamwaishe hospitali. Beka alizuiliwa kuingia chumba cha wagonjwa mahututi baada ya Salma kufikishwa hospitalini hapo. Baada ya masaa matatu kupita, daktari mmoja wapo alitoka kwenye chumba hicho na kumfanya Beka muwai. Samahani daktari, mke wangu anaendeleaje? Beka aliuliza na kumfanya daktari huyo amtazame kwa macho ya huruma. Wewe ni mwanaume mwenzangu, naomba kwamba nikuambie tu ukweli. Tumejitahidi sana kujaribu kuokoa maisha yake, lakini damu zimemtoka nyingi sana na kusababisha moyo wake kushindwa kufanya kazi yake sawa sawa. Kwa sasa moyo wake umesimama na anashtuliwa kwa mitambo tu maalum huko. Hivyo nakuomba utulie na uzidi kuomba ili mke wako aweze kufumbua macho yake. Daktari aliongea maneno hayo na kuondoka sehemu hiyo. Beka aliumia sana moyoni mwake, hakuweza kujizuia kutokwa na machozi, huku baadhi ya wagonjwa waliokuwa wanapitishwa hapo wakimwangalia kwa huruma kweli kweli, maana suti yake ya rangi nyeupe yote ilikuwa imeroa damu. Zilipopita dakika 10 aliona mlango ukifunguliwa kwa mara nyingine. Safari hii hakutoka daktari mmoja peke yake, bali walitoka madaktari waliopitisha kitanda ambacho kilibeba mtu aliyekuwa amefunikwa na shuka la kijani. Beka alishtuka sana na kuwahi huo msafara. Alishuhudia madaktari hao wakishindwa kumwangalia. Aliwahi kufunua shuka ili aweze kumwona nani aliyefunikwa kwenye kitanda hicho, kilichoashiria kuwa mtu huyo aliyefunikwa hakuwa hai tena. Alijikuta anaishiwa nguvu baada ya kumwona mtu huyo. Alishika mdomo ili kuzuia mpayuko wa kilio ambacho kilikuwa kinamjia ghafla, maana uchungu ulimkaba na kuwafanya madaktari wafunike shuka hilo haraka na kuondoka na maiti hiyo. Beka alishindwa kujizuia kuanguka chini sakafuni na kulia kwa sauti. Mke wake aliyemuoa masaa kadhaa yaliyopita ndo huyo ambaye alimuona amefumba macho, moyo umesimama, damu zimeganda. Salma wake amepoteza maisha kwa kifo kibaya sana, kifo cha kupigwa na risasi bila huruma kwenye siku ya ndoa yake, yani siku ya ndoto zake, siku ya harusi yake. Hakika Beka alipata pigo kubwa sana ambalo hakutarajia kama angelipata katika maisha yake. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8, msimu wa pili, Hitaji la Malkia.